Kwa majina naitwa Lidi Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC, na tunamshukuru Mungu tumesafiri takriban kilomita 1000 kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma, na tumekuja hapa, lengo letu ni moja tu. Kwa bahati nzuri hatujaja kununua migebuka. Kilichotuleta hapa ni kuja kupata alama tatu dhidi ya Mashujaa, na kwa bahati mbaya msimu huu tumekutana nao katika dimba la nyumbani la KMC Complex. Walikaa sana nyuma, mchezo ukaisha sare ya bila bila. This time tumekuja Kigoma. Lengo namba moja la kuja Kigoma ni kutafuta alama tatu. Ikishindikana hizo tatu basi ni alama moja, lakini target namba moja ni kupata alama tatu. Kila mtu anafahamu ugumu wa Mashujaa wanapokuwa katika dimba la nyumbani. Wanakuwa aggressive sana, na uzuri tunajua namna ambavyo wanacheza. Mwalimu ameongea hapa kimbinu, kiufundi, namna ambavyo Mashujaa wanacheza. Lakini sisi kama KMC kuna kitu kimoja watu wanatakiwa wakifahamu. Tangu ulimwengu umeanzishwa hakujawahi kutokea timu ambayo ni perfect haijawahi kupoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani. Si Madrid, si Barcelona, si AC Milan, si Inter Milan, timu zote hizo unazozijua kubwa zimewahi kupoteza nyumbani. Kwa hiyo haitakuwa surprise sisi kuwafunga Mashujaa katika dimba la nyumbani. Kwa hiyo tumejiandaa, tunakuja kupambana. Nawaambia lengo letu ni alama tatu. Ikitokea tumekosa hizo tatu, basi alama moja itakuwa ni sahihi kwetu. Kwa bahati mbaya sasa, kuna kawaida ya watangazaji wengi wa Tanzania wanapotokea wachezaji kutokea nje. Kwa mfano alikujaga mtu mmoja hapa anaitwa Lali Bwalia. Watangazaji wote wakawa wanamuita magician magician. Akajaga sijui mtu anaitwa Chris Mugal, watu wakawa wanamuita sijui the monster monster. Kwa hiyo wakijaga wachezaji wa kigeni waga wanapewaga majina mazuri, lakini wakitokea vijana wenye uwezo kutokea Tanzania hata usikii wakiwa wanapewa hayo majina. Lakini sisi tuko na finest Ahmed Pipino, na huu ni mwanzo wake tu, kwa sababu ndio mara ya kwanza anacheza ligi kuu. Naomba mazuri mengi yataonekana, lakini sio tu Pipino, sisi tuna group la wachezaji ambao kimsingi wanakosa nafasi ya kuitwa timu ya taifa, lakini uwezo wao ni mkubwa. Nikitaka kuwaorodhesha hapa, wewe mwenyewe utashangaa. Nikianza na Lanso, nikaja na Pasco Musa, nikaja na Dentis Musa. Wako vijana wengi sana ambao wana uwezo. Bahati mbaya tu timu ya taifa hawawezi kwenda wote, wanachaguliwa baadhi, na Ahmed Pipino amekuwa mmoja wa wawakilishi wa vijana wetu. Hilo ni swala la management. Kwanza ni kuhakikisha tunaisecure timu kusalia ligi kuu. Baada hapo tutakwenda kwenye mchakato sasa wa kuanza kuiandaa timu kwa ajili
Alhamdulillah, sisi tumejiandaa vizuri na kisaikolojia, wachezaji wapo na morali ya kutosha na tunahitaji mechi. Yeah, of course KMC wana timu nzuri na wana wachezaji wazuri na pia nao wana mahitaji na points hizi, lakini kwa upande wetu na sisi tuna timu nzuri na tunazihitaji points kwa sababu ya malengo ambayo tulijiwekea ya nafasi ambazo tunahitaji kuwepo. Kwa hiyo of course game itakuwa nzuri kwa sababu mpira ni competition game. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mzuri wa kufanya watu wavutiwe na mchezo. Ya, ni mchezo wa wanaume 11 kwa 11, lazima kuwe na ugumu. Kwa hiyo na sisi tunafanya training kwa sababu ya kukabiliana na ugumu. Kusingekuwa na ugumu tusinge train. Ya, kuna vitu ni vya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atajalia inshallah hilo litawezekana, lakini pasipo kudra zake Mwenyezi Mungu hamna kitu ambacho binadamu anaweza akafanya. Kwa hiyo kwa kudra zake Mwenyezi Mungu mimi nimejiandaa kuwa bora na Mwenyezi Mungu akijalia inshallah nitakuwa bora zaidi. Mashabiki waje kwa wingi, waje kutusupport kwa sababu hii ndio timu yao, hawana timu nyingine hapa Kigoma zaidi ya Mashujaa ambayo ipo Premier League. Kwa hiyo waje wajitokeze na waje kwa sababu ya furaha yao, kwa sababu Mashujaa ndio furaha yao.
Kwa majina naitwa Darwesh Saliboko, mchezaji KMC. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tulipoanza safari yetu mpaka tulipomaliza. Tuseme alhamdulillah, kila alosafiri yuko salama. Iko vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi vizuri, tumefanya mbinu zetu vizuri kwa ajili ya michezo miwili ambao ndo tunaanza mmoja wapo kesho. Kwa kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya kupambana na mchezo wa kesho. Mchezo ni mgumu, siku zote huwa nikienda kwenye press huwa naongea kwamba mchezo ni mgumu, hakuna mchezo mrahisi, kwamba michezo yote migumu. The way Mashujaa leo hii wapo nyumbani, sisi tupo ugenini, kwa hiyo itakuwa ni ngumu, haitokuwa rahisi, lakini kwa the way jinsi tulivyojipanga na kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwanza nashukuru nimerudi nyumbani ambapo ni muda mrefu na ni uwanja ambao nilikuwa nikicheza toka niko mdogo, ndio uwanja ambao ulotukuza kutokana na mashindano mbalimbali. Nawaahidi ndugu zangu, nimerudi nyumbani na nitawafurahisha katika mchezo wa kesho pindi nitakapopata nafasi. Itakuwa ni zawadi kwa upande wa mashabiki wangu.
Hapana, kwa sababu KMC ni kazi. Ningekuwa Mashujaa nimefunga KMC pia ningeshangilia zaidi.
Of course KMC kaja katika dimba la Lake Tanganyika, ajiandae kwa chochote kwa sababu hatuna msale mtume kwenye dimba la Lake Tanganyika. Nadhani ni uwanja wetu wa nyumbani, muda wote tunautumia vizuri. Tukipoteza mechi basi ujue kwa mechi hiyo ilikuwa kidogo ina mushkili, lakini hatuwezi kupoteza mechi katika dimba la Lake Tanganyika. Tunamkaribisha KMC. Msimu uliopita alikuja amechukua tatu akaondoka, na msimu huu tunamhakikishia lazima afe ili aondoke salama. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufanya vizuri, vijana wangu wako vizuri na tunaenda kufanya kazi kubwa sana kesho Lake Tanganyika. Nawakaribisha sana mashabiki. Yeah, of course timu yangu nzuri, nikiangalia KMC wana timu nzuri, lakini pia nimefanya mazoezi kwa kiasi kikubwa. Naamini vijana watakuwa timamu kwa kiasi kikubwa. Nimecheza mechi za kirafiki ambazo zimeniweka sehemu nzuri, naamini naenda kufanya vizuri siku ya kesho.